Karibu mwenyekiti.
Asante CEO. Jamani, habari za leo? Kwanza niwaombe radhi kwa kuchelewa. Ilikuwa nje ya mipangilio yetu. Tunashukuru mmeweza kutusubiri na kuweza kuvumilia. Poleni sana. Sasa kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba, leo tumekusanyika hapa kwa jambo kubwa, jambo la muda mrefu lililosubiriwa kwa hamu kubwa sana. Mnakumbuka mara ya mwisho tumekutana pale Rotana, tuliwaambia kwamba tunaenda kutengeneza kitu kizuri.
Mwenyekiti, samahani kidogo. Ngoja azime.
Tulizungumza pale Rotana mara ya mwisho, mimi na makamu wangu mwenyekiti wa bodi, tulisema tunaenda kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya wanachama na mashabiki wa Simba. Na tangu wakati huo tumekuwa tunafanya kazi usiku na mchana kujaribu kuchakata kupata kampuni zenye uhakika wa kuweza kutengeneza kadi za wanachama wa Simba. Tuliwaambia kwamba tunakuja kutengeneza kadi ambazo ni za kisasa, kadi ambazo zitakuwa zinafanana na klabu kubwa kabisa barani Afrika, Simba Sports Club. Napenda kuwafahamisha kwamba bodi ya wakurugenzi wa Simba imeteua kampuni ya Mainstream Tanzania Limited kuwa kampuni itakayotengeneza mifumo au mfumo wa kadi za kisasa za kileo za Simba, lakini pia imeteua kampuni ya Nexus Pesa Company Limited ambayo pia itakuwa inatoa hizo kadi. Ni kadi za kisasa aina ya Visa. Kwa hiyo hizi kampuni mbili kwa kushirikiana na Simba zitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hizi kadi zinatolewa haraka iwezekanavyo. Sasa mchakato jinsi gani tutaanza kuanzia hapa mpaka siku ya kwanza ambayo tutafanya tukio kubwa la kutoa kadi, kulaunch kadi ya kwanza ya kisasa aina ya Visa kwa wanachama wetu. Taomba nimwachie makamu wangu mwenyekiti ambaye mwenyekiti wa klabu, akiwa mwenyekiti wa klabu mimi ni mwanachama, mimi mwanachama wake. Yeye sasa ndiye ataeleza nyinyi wanachama, maana yake pamoja na mimi hatua hizi zifuatazo tutaweza kuzichukua mpaka siku ya kwanza ambayo kadi itatoka sokoni kwa mara ya kwanza. Itakuwa ni babu kubwa, itakuwa ni kadi ya hatari sana. Lakini pamoja nasi tunao wawakilishi wa hizo kampuni. Baada ya kutangaza mwenyekiti ratiba yote, kama kutakuwa na maswali ambayo yatahusu wao kuhusu hizo kadi wataweza kujibu, kuhusu mifumo wataweza kujibu, pamoja na sisi Simba Sports Club ambao tupo hapa leo. Kwa hiyo naomba nikaribishe mwenyekiti wangu wa klabu uweze kutoa hiyo timetable, timeline na yote kuhusu maandalizi yatakavyoenda kwa ajili ya matawi na wanachama waliopo na wapya. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwa kupata.
Na samahani kidogo mwenyekiti.
Ya Mainstream Group. Leo tumeingia makubaliano na Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa kuwezesha wanachama kutambulika na pia kupewa kadi zao za wanachama. Jambo moja ambalo tunaahidi kwenye upande wa teknolojia ni kwamba utakuwa ni mfumo rafiki ambao unaweza ukatumika na mtu yeyote mwenye simu janja, mwenye simu ya kawaida, lakini pia anayetumia mifumo mingine kwa mfano kama website. Kupitia kwenye mfumo huu wa Simba, kama alivyosema, tutawezesha matawi kujisajili, wanachama kujisajili, lakini pia tunaiwezesha Simba kuweza kupata taarifa mbalimbali. Kwa hiyo mimi yangu ni machache, lakini kwa majina kama nilivyoanza kujitambulisha, naitwa Deogratias Mosha, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Mainstream Group. Asanteni sana.
Asante.
Amewaulizia sasa makamu mwenyekiti.
Yeah.
Okay, kampuni yetu ya Mainstream Group ni kampuni ya Kitanzania na tupo Tanzania kwa zaidi ya miaka 10. Tunafanya kazi kubwa sana kwenye upande wa mifumo ya mabenki, mifumo ya mitandao ya simu.
Na tunasema kwamba ni bahati tuliyopata kushirikiana na Simba kuweza kufanya kazi iliyotukuka kwa ajili ya washabiki na wanachama wetu wa klabu ya Simba.
Sana.
Nijibu moja moja, right?
Ya, jibu.
Okay. Nashukuru sana. Kama tulivyosema ni kwamba makamu mwenyekiti ameelezea utaratibu kwamba kadi hizi zitafika kwenye matawi na usajili unaanzia kwenye level ya tawi. Kwa mimi nikiwa ni mwanachama wa Simba labda wa tawi la Gongo la Mboto au nikiwa Tandahimba, nitajisajili kupitia kwenye simu yangu, lakini usajili ule utaanza kupitishwa kuanzia kwenye level ya tawi mpaka level ya taifa. Na the same usambazaji wa kadi utafuata wapi nimetokea. Kwa hiyo kama tawi langu liko Tandahimba, nategemea kwamba huduma hii nitaipata pale Tandahimba. Mifumo tumeshaitengeneza structure yake kwa mujibu wa mahitaji hayo, na lengo letu ni kuhakikisha kila mwana Simba popote alipo bila kutumia gharama ya ziada anaweza kupata kadi yake ya wanachama.
Mwambie kadi mbili.
Jambo lingine ni kwamba kadi zetu ambazo tunaenda kutoa zitakuwa katika aina mbili. Mimi nikiwa na simu nitapata kitu kinaitwa virtual card. Ni kadi ambayo kama hizi wanazotoa siku hizi kwenye mitandao ya simu, inakuwa una app labda ya mtandao fulani wa simu na kuna kadi yako ya Visa mle ndani. So na sisi kwenye huo mfumo wa Simba, kwenye app ya Simba nitakuwa naiona kadi yangu pale na namba yake. Kwa hiyo kama nikiload hela kwenye ile kadi nikiamua kufanya malipo naweza nikafanya, lakini nikija kwenye mikutano inayohusiana na klabu ya Simba naweza nikaionyesha pia kama njia ya kujitambulisha mimi kama mwana Simba. Singependa nitoe siri nyingi kwa sababu nadhani mengi yamefungwa ndani ya makaratasi humu, lakini kikubwa ni kwamba nadhani ni mfumo wa kipekee kutokea katika ukanda huu wa bara la Afrika.
Swali hilo ambayo nimjibu ni kwamba changamoto, sijui ukipata kadi kuna changamoto
Nazungumzia hasa swala la teknolojia. Tumeona watu wanaweza waka duplicate kadi wakaja wakazitumia.
hiyo hiyo, hebu elezea.
Sawa, ila mfumo nitaelezea. Tumejenga mfumo wetu kwamba anayepewa kadi ndio muhusika. Ni tofauti na mifumo mingine kwamba ili uweze kupata kadi ya Simba lazima uwe umeidhinishwa na klabu ya Simba. Na kadi hii kwa sababu ni NFC, tunasema ina unique identity. Kwa hiyo hata ukija kwenye mkutano wa Simba utaigusisha pale kwenye kinini wanaita hichi Kiswahili ni kishkwambi, utagusisha, itatoa taarifa zako.
Skena.
Kwa hiyo hakutokuwa na mamluki au mtu aliye duplicate kadi kujiimpersonate kwamba mimi ni mwanachama wa Simba kwenye tukio ambalo namtaka mtu wa Simba. Kwa hiyo tumezingatia hayo mambo kwa sababu tumeshayaona yakitokea sehemu nyingine. Kwa hiyo tumezingatia kwamba haturuhusu hizo aina za duplication.
Kuna swala la bei.
Atakuja kujibu ile.
Ah, sasa hilo swali la mbele hilo.
Mbele. Yuko mwenyewe hapa atakuja kadi.
Yupo mtu wa kadi pale.
Kwanza mimi naitwa Baraka Silvano, ni mwandishi kutokea SMF TV. Kwanza niwapongeze Simba kwa hatua ambayo mmefikia. Tulitegemea kwamba itakuja kutokea kitu kama hiki na tumefurahi kuona ni wakati huu. Swali langu mimi lipo kwa wenye jambo lao ambao wana na
Habari ya saizi. Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru waandishi wa habari kuwepo. Kwa jina naitwa Bwana Rajab Thabit Rajab. Mimi nawakilisha kampuni ya Nexus Pesa Card. Sisi nashukuru sana kwa uongozi wa Simba, mwenyekiti Magori na mwenyekiti wa wanachama Bwana Mangungu na mkurugenzi hapa kutupa nafasi hii na fursa ya kuchangia mabadiliko makubwa yanayofanyika ndani ya Simba. Na sisi kama watu wa Nexus Pesa Card, kazi yetu sisi ya msingi ni kuunganisha mfumo ambao bwana watu wa mainstream media na mainstream group wanatengeneza ambao unahusisha na Simba, na masharti yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mwanachama anapata kadi pale alipo. Ile kadi itamwezesha yeye kuthibitisha wanachama wake, itamwezesha yeye kuwa mtumiaji wa kuweka na kutoa pesa. Na kwa idhini yako mwenyekiti, labda mimi niongezee kitu kimoja tu cha msingi kwenye kadi yetu, ni kwamba kadi yetu sisi ambayo itaenda kwa wanachama wa Simba itakuwa haina makato ya mwezi. So kawaida mara nyingi unakuta kwenye kadi za benki kuna makato makato, lakini kadi yetu sisi inakuwa haina makato ya mwezi. Mtumiaji anakatwa kile atachokiweka na kukitumia mwenyewe.
Hakuna makato mengine ya ziada tofauti na yale makato ya kawaida. Lakini account kuwa nayo hakuna makato, na hiyo ndo one of the positives ambayo tunabeba kwenye kadi yetu. Asanteni sana. Visa ni mfumo wa malipo unaotumika karibia dunia nzima, na kinachobeba zaidi labda ni ukienda kwenye ATM, ina maana kadi hii ya mwanachama wa Simba anaweza kwenda kwenye ATM Unaona, mimi sijabeba kadi yangu mimi, lakini tunaona kama hii kadi ya benki hii Hapo kuna Visa.
kama hii. Ni Visa.
So ile kadi ya Simba itatoka kwa mwanachama, ina maana kadi ile ukienda kwenye ATM unaweza kutoa pesa. Kutakuwa pia na namna zingine tofauti ambazo za kuweka pesa na kutoa pesa ambazo zitakuja kutangazwa baadaye kwenye launch maalum. Lakini kujibu ile swali la Visa ni kwamba Visa card ni mfumo tu wa pesa. Ukienda kwenye ATM yoyote unaweza kutoa pesa dunia nzima, na unaweza of course kwa mfumo wetu wa kadi yetu sisi, kwa wale ambao ni wasafiri wa nje ya nchi, wenye kwenda China, wenye kwenda Uturuki, wenye kwenda Maulaya, kama unakwenda kule unataka kutumia kadi, unataka kutumia malipo, fanya malipo, unaweza kutumia ile kadi ya wanachama wako wa Simba kulipia bila makato yote ya ziada kulipia.
Mambo haya.
Ndio. So kwa upande wa mwanachama wa Simba, sawa, maana mimi nitaongelea kwa upande wa mwanachama wa Simba. So kama wewe mwanachama wa Simba, makato yako tofauti na yale ambayo yalopangwa na Simba hakuna. So kama wewe mwanachama una kodi zako unataka ulipe kama za wanachama, hizo unaweza kuzikatwa kama wewe unatakiwa ukatwe kutoka na hiyo kadi, lakini ni matumizi tu ya kawaida ya malipo. Yule ambayo sio mwanachama wa Simba, na hakika baadaye kwenye conference zingine zinazoitwa na Simba zitaonyesha tofauti baina ya mwanachama wa Simba, faida atazozipata kwa kutumia kadi hii ya wanachama wa Simba, na yule mtu wa kawaida ambayo maana nadhani unaongelea kuhusu kadi ya Visa. So kwa mtu wa kawaida mwenye kadi yake ya Visa ana mambo yake anayapata kutoka kwa kadi ya Visa, lakini kwa mwanachama wa Simba yale mafanikio na mafaida na vitu kama hivyo vyote vitakuja kutangazwa huko mbeleni. Vipo, kuna faida yake nyingi tu, lakini zitangazwa rasmi na Simba.
Swali jingine na nafikiri swali lake ni kwamba kawaida mwanachama kuna ada analipa ya wanachama, si ndio bana? Sasa kwa mfumo huu ada ya wanachama itakuwa ni kiasi gani? Kama swali liko ndani ya uwezo wako au kama ni swali la mbele basi Swali la mbele.
hilo ni swali la mbele.
Hilo mambo ya ada